Lakini na mimi niwapongeze kwamba mnakwenda kufanya majukumu haya na mkayafanye kweli kweli kwa faida ya taifa letu. Kila nchi hapa ina umuhimu wake. Mheshimiwa Waziri ameeleza Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe zote ni wanachama wa SADC. Na mnafahamu mikakati ambayo tulionayo sisi ndani ya SADC katika kujenga maendeleo na uchumi wa kisasa. Kasimamieni uchumi, kasimamieni taifa, kahakikisheni mnatengeneza employment ya Watanzania katika nchi mnazoziwakilisha. Ninajua mkienda kusimama vizuri, mtakwenda kufanya mazuri. Nigeria hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nawatakia mafanikio mema, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mungu ndio kila kitu, na matumaini makubwa kwamba mtafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Aidha, kwa wote, ninajua siku za nyuma pamekuwa na tabia watu wakishateuliwa ubalozi atakaa tena siku anazunguka maofisi, anakuja kuaga kwa rais, anakwenda kwa makamu wa rais, anaenda kwa waziri mkuu, anaenda kwa waziri wa mambo ya nje, mwisho ataenda mpaka kwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wengine wanaenda nafikiri mpaka kwa wakurugenzi na wakuu wa mikoa. Mmeshateuliwa, ninyi ni mabalozi. Nitaomba zile barua zao ziletwe mapema, waziri wa mambo ya nje, ili ikiwezekana ndani ya wiki moja wiki mbili muwe mmeshaenda kwenye nchi hizo ambazo mnatuwakilisha. Tunataka unapoteuliwa na kuchapa kazi, na hii ndio maana ya hapa kazi tu. Na mimi nina uhakika mtaweza tu, mtaweza tu sana. Na nchi tulizowapeleka wote ninyi wane ni nchi ambazo ni very potential katika kujenga uchumi wa taifa letu. Nendeni mkiamini kwamba mnawakilisha taifa na taifa lenye mwelekeo mpya katika maendeleo ya watu wake. Kwa hiyo mimi nawapongeza na Mungu awabariki sana.